Mwenyezi na mwenye rehema, tunakuja mbele zako mchana wa leo tukishukuru na kuinua jina lako. Asante Bwana kwa siku hii njema. Bwana, tunaomba utupe uwezo wa kusikia neno lako. Fungua mioyo yetu, fungua akili zetu. Jehova, utusamehe dhambi zetu. Shusha Roho wako Mtakatifu akaweze kunena nasi. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Nipe Biblia nyota furaha yangu, oh nipe Biblia. Nipe Biblia nyota furaha yangu, oh nipe Biblia. Nipe neno safi, neno la Bwana Yesu, oh raha ya uzima. Nipe neno safi, neno la Bwana Yesu, oh raha ya uzima.
Asanteni sana wanakwaya St. Mark's, Bwana Yesu asifiwe. St. Mark's, Bwana Yesu asifiwe. Kuamka sio nini? Sio nini? Bali ni kwa neema gani ya Mwenyezi Mungu.
Ya Yesu Kristo.
Amen. Kwa wageni, jina langu ni Canon Lilian Otieno, nitajizoesha tunapoendelea. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahia uhai na uzima alionipa na kuwa na shukrani kunipa nafasi hii kuweza kusimama mbele yenu na kunena mbele zenu. Sio kwamba nimekamilika, bali ninajishusha na kuendelea kujifunza kila siku. Kwa maana vile niliambia wala ibada ya Kiingereza, hii ni department mpya. Ninaenda nikijifunza polepole. Sasa tutaenenda pole pole, tukijifunza pamoja, tukisaidiana pamoja. Kwa maana kila wakati Mungu ana jambo anataka atufunze, anataka atutumie, na tuwe wepesi wa kutumika. Tuwe wepesi wa kutumika katika hii kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana wakati ukifika na nilale, nifike mbele za Mwenyezi Mungu, atakaponiuliza, mwanangu, ulitenda jinsi nilikutuma, nitamwambia nini? Kwa sababu ametutuma kwa njia nyingi. Sio wote tutasimama tuhubiri, sio wote tutakuwa lay readers, lakini kila mmoja wetu Mungu ametutuma tuweze kutenda kazi yake hapa chini. Tujikumbushe hivyo kila siku. Amen. Mwaka wa 2024 mimi ninauita mwaka wa marejesho ya Mungu ama God's restoration. 2024 is the year of God's restoration. Tumekuwa na mambo mengi katika maisha yetu. Mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana kwa watu wengi. Kenya wengi ulikuwa mwaka mgumu. Watu wamehangaika, watu wamehangaika kifedha, watu wamehangaika kiafya, watu wamehangaika kwa mambo kadha wa kadha. Na mwaka unapoanza, Mungu ametupa nafasi ya kuanza upya. Mungu ametupa nafasi kutengeneza. Wenzetu wameenda, dada yetu Rebecca ameenda, lakini sisi Mungu ametupa nafasi ya kutengeneza na kuanza upya. Na Mungu anataka aturejeshee yale tulipoteza. Amen. Nina hakika kila mtu ana jambo ambalo angependa Mungu amtimizie kila mwaka. Si ni kweli? Kila mtu ana jambo. Kuna yule anataka biashara yake isimame. Kuna yule anataka apate kazi. Kuna yule anataka apate mtoto. Kuna yule ana shida kwa nyumba yake na angependa nyumba yake iweze kusimama.
Kuna yule ako na mtoto mwenye amekuwa akimsumbua na anataka Mungu aweze kumrejesha huyo mtoto, na mambo mengi yenye yanatusumbua, na Mungu anasema anataka kufanya nini? Kurejesha. Somo la kwanza ambalo tulisomewa lilisema Mungu anataka kuturejeshea miaka ambayo nini? Nzige walikula. Mungu anataka kurejesha. Kwa Kiingereza inasema God wants to restore the years that the locust has eaten. Na je, tuko tayari kumpa Mungu nafasi kuturejeshea? Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha, narudisha. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha kwa jina la Yesu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha, narudisha. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha kwa jina la Yesu. Mungu anataka kuturejeshea. Na je, ataturejeshea vipi? Nitajaribu kuharakisha kwa maana masaa yameenda. Na jambo la kwanza, Mungu anasema Habakuk, kwa Kiswahili inaitwa nini? Habakuki 2:2 inasema andika. Andika mausia yako. Na hata inarudi kusema na yatakuja kutimia. Kwa Kiingereza inasema write your vision, make it plain. Mungu anakuambia andika mausia yako. Kaa chini, chukua muda, nena na Mungu wako. Andika mausia yako. Andika yale unatarajia Mungu akufanyie. Sisi wote tumesoma. Kwa saa hii labda ni mmoja ama wawili tu wenye hawajasoma. Lakini sisi wote tumesoma, at least class 1 tulikanyaga. So at least unaweza andika tu kwa lugha yako, iwe yako, iwe ya mama, iwe Kiingereza. Mwambie Mungu wako ni nini unataka kutendea. Ni nini unataka kurejeshee. Iandike. Ni muhimu kuandika kwa sababu unapoiandika utaiweka pale. Kila siku utakuwa unaiangalia na kuombea hilo jambo na kulileta mbele ya Mungu. Na katika akili zako pia wanasayansi wanasema unapoliandika it is registered in your subconscious mind. Na unapoliona, unapoliombea litabaki pale na ulifikirie, na itakuwa kumbukumbu kila wakati lile jambo umeweka mbele ya Mungu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa kurejesha mambo. Katika unajua mimi wakati mwingi huandika na kufikiria kwa Kiingereza, mtanizoea polepole. Acts 3:21, Matendo ya Mitume 3:21 inatuambia Mungu hurejeza kila kitu.
Matendo ya Mitume.
Hata kama linakaa jambo wewe ume give up, unaona ni kama hawezi, unaona ni kama huyu mtoto mtukutu msumbufu, Mungu hawezi mrudisha. Kwa imani atarejesha. Jambo la pili, tangaza hilo jambo. Sio utangazie kila mtu. Tangaza kwa Mungu, declare it, speak about it. Ambia Mungu, rejeza. Rejeza fedha zangu ambazo zilipotea. Nirudishie kazi yangu iliyopotea. Nirudishie mtoto wangu aliyepotea. Nirudishie afya yangu yenye imenisumbua kwa muda. Usikubali huo ugonjwa, ndio umeishi nao kwa miaka, lakini Mungu anataka kurejeshea afya. Declare it. Simama imara. Kumbusha Mungu, miaka yangu iliyopotea unarudisha katika jina la Yesu. Hata katika Zakaria 10:6, ukimuuliza atakurejeshea. So ni muhimu sana ulitangaze, na ushinde ukitangaza, ushinde ukimkumbusha, ushinde ukisimama mbele yake. Usiangalie yale unapitia. Unaweza kuwa katika hali ngumu kwa wakati huo, lakini isikupe nafasi kukurudisha nyuma ama usife moyo.
Kuona ni kana kwamba hili haliwezekani. Unaweza kuwa unapitia katika uchungu, katika wakati mgumu, lakini hiyo isikuzuie kusimama mbele ya Mungu na kumkumbusha Mungu, umesema katika neno lako utanirejeshea yale niliyongojea, utanirejeshea miaka niliyopotea. Mungu, kwa imani ninaamini unarejesha, na hakika Mungu atafanya hivyo. Tuwe watu wa imani. Mara nyingi tunaomba jambo, alafu baada ya kuomba, baada ya muda mfupi tena tunaanza kufifia, unakufa moyo, unasema lakini itaweza kweli? Ninaumia, nimekosa school fees, hata sijui nifanye nini. Sasa tunarudi tunafanya nini tena? Tunajifungia. Umesimama mbele ya Mungu na ukamuomba Mungu, anasema muachie. Hata usitake kujua itafanyikaje, usitake kuelewa. Kwa Kiingereza, don't ask how, why or when. Just leave it to God. Sababu kama wanadamu hapo ndio huwa tunashindwa. Tunatafuta jibu kwa kila na sababu kwa kila jambo. Tunajifanya tunajua hata kuliko Mungu. Tunataka a solution for everybody, everything, a reason for everything, an explanation for everything. Wakati mwingine Mungu hufanya mambo yale hata sisi akili zetu haziwezi elewa. And that is why he's asking us to have faith and leave it to him. Give him a chance to work on you. Give him a chance to help you. Muachilie. We fika ukuta na umwambie Mungu, basi nimefika mwisho, ninakuhitaji wakati huu. Jambo la tatu, tuwe watu wa kutaka kurekebika na kurekebishwa. Mungu hawezi kutugeuza wala kuturejeshea yale tuliyopoteza tusipokubali kubadilika. Tukiwa watu wa vichwa ngumu, kila wakati ni kulalamika, kila wakati ni kulia. Unasema ndiyo Mungu nataka unisaidie, dakika ingine unasema mimi hata sina uwezo. Dada, hata unajua hali yangu, hii ugonjwa imenisumbua miaka mingi. Ndugu, hata unajua mimi sina fedha, hii siwezi toa. Sasa ulikuwa unaomba Mungu nini? Ulikuwa unamwambia rejeshe nini kama huna imani? Tukubali kurekebika. Tukubali kurekebishwa pia, kwa sababu wakati mwingine matendo yetu yametufungia baraka zetu. Tumetenda maovu, tukakosa kutenda mema. Tumekosea watu. Tumedharau watu. Tumekuwa na viburi. Hata mtu anapotaka kukusaidia wewe unajifanya mjuaji. Wewe huambiwi, unajua kila kitu. Utasaidiwaje? Kwa maana Mungu hataangusha suluhisho yake kama baraka kutoka kwa Mungu. Atatumia watu kama mimi na wewe. Atakutumia mtu mwenye atakusaidia. Atakupatia wazo lenye litakusaidia. Kama una kiburi, akili zitafungukaje? You need to be humble. Rudi chini. Give God a chance to work on you. Kubali makosa yako. Enda umuombe ndugu yako msamaha. Dada, nilikukosea. Kwa sababu hiyo ndio inanifungia baraka zangu. Ndiyo utaona ni kama ni ngumu, ingine ni chungu, ingine labda ulifanyia mtu kitendo chenye hata we mwenyewe unaona aibu hata kurudi kwake. Lakini inabidi tuvunjike. We have to learn to be corrected and to correct for us to receive God's restoration. So usiwe unashinda kulaumu watu, kulialia, oh, ilikuwa hawa wananionea, fulani ndio alikuwa na makosa. Hapana, hiyo haitasuluhisha. Kama Wakristo mtengeneze. Nenda ukatengeneze na mwenzako. Nenda ukatengeneze na Mungu wako. Simama mbele za Mungu, omba msamaha. Mfungulie, asafishe roho yako, akufungue roho, akufungue akili, na hakika Mungu atakurejeshea na atakupanulia mipaka yako na atakuinua. Jambo la nne, toa sadaka. Kaa na Mungu wako. Mchungaji amenena tu hapa akisema ukipata mtoto unajua gharama ya mtoto. Umemletea Mungu hili jambo. Hili jambo ni zito. Hili jambo unataka Mungu atende. Mtolee sadaka na umuulize Mungu, hili jambo ni uzito gani ninalipa mimi kulingana na mapenzi yangu, kulingana na vile Sisi wanadamu tunataka tufikirie kivyetu, vile tunaelewa na akili zetu ndogo. But God wants to do supernatural things in your life. Anataka akutendee yale hata wewe huelewi na hujui na yale yanapita fahamu zote. Mtolee sadaka na hakika utaona mabadiliko. Jambo la tano, ombea rafiki yako, ombea jamaa yako katika hali yake, kwa sababu mara nyingi nikiwa na shida mi najiona tu mimi, hata mtoto wangu Tabitha simfikirii, ni mimi tu, hii ugonjwa imenilemeza, ni mimi tu, hii fedha imepotea, ni mimi tu. Lakini Mungu anatuchallenge. Mkisoma katika Yakobo, Yakobo ndio Job, si ndio? Yakobo 44:10. Wakati Yakobo alikuwa amepoteza mali yake yote, akapoteza watoto wake wote, akapoteza kila kitu vile tunajua, na hata shetani akamgonga na ugonjwa. Ayubu, sorry, Ayubu. Ayubu. Ayubu sio Jacob, Job, lakini kitabu inaitwa Job. Ayubu. Ayubu, sorry, thank you. Na akapoteza kila kitu. Lakini katika Ayubu 44:10, Ayubu aliombea rafiki zake. Yeye ni mgonjwa, ako katika hiyo hali, amepoteza kila kitu. Lakini alifanya nini? Aliombea rafiki zake. Na kitabu cha Mungu kinatuambia alipoombea rafiki zake, Mungu alimrejeshea mali yake yote mara ngapi? Mara mbili. Baraka zilikuja baada ya kukumbuka nani? Wenzake, sio yeye kwanza. So unapoleta hilo hitaji mbele ya Mungu, unajua marafiki zako, unajua jamaa zako na zile shida wako nazo. Kama kuna yule rafiki mgonjwa, yule rafiki hana fedha, yule rafiki hana nini, hebu kamuombee kila siku. Mlete mbele za Mungu na umulilie mbele za Mungu. Na unapolilia hitaji lako, Mungu atafungua milango yako. Sasa jambo la mwisho, tuwe watu wa shukrani. Tuwe watu wa shukrani. Kwa maana maombi na shukrani na sifa ndio huleta baraka kwa maisha yetu. Hata kabla hujapokea hilo jambo lenye ulikuwa unataka, anza kushukuru. Mshukuru Mungu kwa yale amekutendea. Mshukuru kwa yale anatenda, na umshukuru kwa yale unatarajia kupata. Usiombe alafu anze kufifia. We tayari anza kusema asante Mungu kwa hiyo promotion. Asante Mungu kwa kurejesha mtoto wangu. Asante Mungu kwa kurejesha familia yangu. Asante Mungu kwa uponyaji. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, sisi wote tunajua walifanya nini? Waliomba na kuimba sifa. Waliomba na kuimba sifa. Na hiyo ndio ilileta tetemeko la ardhi na milango ikaweza kufanya nini? Kufunguliwa. Wakati tunaposhukuru na kuomba na kusifu Mungu hata katika hiyo hali ngumu, hiyo ndio inafungua milango ya baraka. Hiyo ndio inafungua milango ya marejesho. Tayari tunaonyesha Mungu tumekubali. Ni vile mtoto huambia dadi, dadi, mimi nataka doli, mimi nataka gari. Watoto wa siku hizi sijui utaka nini, lakini wa siku zetu walikuwa wanataka doli na gari. Na ukiwaambia tu mtoto nitakuletea, anafanya nini? Anaruka, dadi, asante, asante, asante. Na hata gari haijafika. Kwa sababu amefanya nini? Ana imani. Ana imani gari itakuja, ana imani doli itakuja. Hivyo ndio vile Mungu anataka tuwe. Tuwe watu wa kusimama na kushukuru kwa yale hata hatujapokea. Na hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ataturejeshea. Tuwe watu wa kusimama na kazi ya Mungu. Tuwe watu wa kusimama na wenzetu. Tusipelekwe na Kenya ya siku hizi ambapo hata kusaidia mtu mpaka ulipwe. Siku hizi hata kuenda kwa maofisi imekuwa shida. Kuenda tu mahali na usaidiwe bila kutoa kitu imekuwa ngumu. Na Jumapili tuko hapa kanisani, tunaomba, tunasema tumeokoka, Kristo ni Bwana wa Mwokozi wangu, Na hapo kando mimi ndio nilikuwa naitisha kitu. Ni dunia gani tunataka iwe? Hiyo ndio imeharibu hii nchi. Ndio imefanya hata madhambi na laana na vituko zenye tunasikia kwa hii nchi zimekuja. Tumekuwa watu wa kiburi, watu wa kujipenda, watu wa tamaa, tumesahau njia za Mungu. Mungu anataka kuturejesha na kuturejesha mwaka huu. Je, uko tayari? Hilo ndio swali. Uko tayari? Kwa maana kuwa tayari, lazima turudi miguuni pa Mwenyezi Mungu. Lazima turudi miguuni pa Mwenyezi Mungu, tuombe Mungu msamaha, tuweze kufungua roho zetu, tumupe nafasi afanye kazi ndani ya roho zetu. Na mimi naomba kama St. Mark's, wacha turudi miguuni pa Mungu wote. Mahali tumeenda kinyume na matendo yake, tuombe msamaha. Mahali tumeenda kinyume kwa jambo lolote, tuombe msamaha. Mahali tumekosea kwa njia moja ama nyingine, kwa mwenzetu, kwa nani, tuombe msamaha na turudi. Na kama wewe hujamkubali Kristo kuwa mwokozi wako, hii ndio nafasi yako. Hii ndio nafasi yako, kwa maana hiyo ndio itakufungulia mlango. Mlango wa kurejesha maisha yako, kutengeneza maisha yako. Mahali ulikuwa umefika ukaona, sasa mimi ninaona siendi mahali. Yesu tu ndio atakuokoa. Yesu tu ndio atakupa mwelekeo. Na unapoanza maisha upya, atakuelekeza na atakusaidia na utaona tofauti katika maisha yako. So kuna kurejeshwa mara mbili, kurejeshwa katika maisha yetu kiroho na kurejesha pia mali zetu zenye tumepoteza na mambo yetu mengine yote. Wacha huu mwaka tumpe Mungu. Amesema vizuri sana, anataka arejeshe yale nzige yalikulwa. Tumpe hiyo nafasi, na hakika Januari mwaka ujao tutasimama hapa na tuseme yeye ni Ebeneza. Na Mungu awabariki. Simameni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako na shukrani, tukishukuru Bwana ya kwamba unataka utupe nafasi nyingine katika maisha yetu, nafasi nyingine ya kurejea kwako Mungu, na pia nafasi nyingine uweze kuturejeshea yale yote tulipoteza. Bwana, tunaomba msamaha kwa matendo yetu, tunaomba msamaha kwa kupoteza mwelekeo, tunaomba msamaha Yesu kwa kuweza kupotea njia. Tunaomba utushike mikono, utembee nasi mwaka huu. Bwana, katubariki, kabariki watu wako, kawapanulie mipaka yao. Bwana, kawaongoze na ukalinde, linda hata familia zao, uwawezeshe Bwana waweze kukutumikia mwaka huu. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Tukutendereza Yesu, Yesu mwana w'endiga, Yesu umsa wogunasisa kwebasa.